Madogo mbona nakushinda?
Umetikisa kiberiti Jackson, wacha nikuwashie moto.
Saa hii unatuletea milioni 3.
Nakupatia siku hizi mtoto wangu amerudi, la sivyo utanitambua mimi ni Subira.
Sikiliza, ukishindwa utakuja pata mtoto wako vipande vipande kwenye boksi hapo nje. Mali ya serikali kivipi wewe?
Wanaleta hapana.
Ametumwa nini?
Hapana. Hii uliona ile Masai iliua simba ndio mimi sasa. Na unachezea kitu mbaya sana.
Oh, dunia oh, ngelikuwa gari ningesimama nishuke. Dunia.
Hodi hodi. Hodi. Hodi hodi. Hodi.
Karibu karibu.
Nimekuja hapa kuleta mgonjwa hapa.
Karibu kae babu.
Haya, naketi tayari hapa.
Karibu kae. Kaa.
Haya.
Huyu unamweka wapi sijui mtaalamu?
Then viatu mweke hapo kando kabisa.
Na huyu mgonjwa.
Ngoja mtafutie mahali hapo mlaze. Mweke vizuri hapo. Babu msaidie kidogo kumweka mgonjwa vizuri.
Zuieni.
Masharti madogo mbona nakushinda? Tulikwambia usihusishe polisi.
Jack, Jack, tunaanzia wapi tumalizie wapi sasa? Mi nilikuambia kutoka mwanzo tusitafutane na huyu polisi, sijui sergeant, sijui nani. Angalia kazi imemshinda hiyo. Jack, jamani, sasa mtoto wetu hatujui kama yuwala, sijui kama yuwavalishwa nguo, sijui kama yuwateswa ama yuwafanywa nini. Nilikwambia from the beginning, let's give these people the money that you are requesting for, na tupate mtoto wetu.
Abi, ni sawa, lakini huu si wakati wa kulaumiana vile unavyolaumiana.
Ni sawa Jack, lakini mi nilikupatia njia ya rahisi ambayo tungeweza kutumia na tungekuwa tumepata mtoto. Hivi itanibidi niende niangalie kwa account ile ambayo ipo na ile ambayo inafaa kuongezeka, ndio tuweze kujalizia hiyo pesa, tutumane mtoto wetu aweze kurudishwa. Jack,
Hiyo pesa yenyewe ni ngapi ambayo iko kwa account?
Almost 1.8 M ndio iko pale kwa account. Sasa itabidi tuweze kutafuta hii 1.2 tuweze kujalizia, tuende tukapatia watu waweze kuturudishia mtoto wetu. Yaani nimekuwa nakosa usingizi, yani hata sijui nisemeje jamani Jack.
Nadhani hiyo ndio itakuwa ni suluhu. Mimi ndio inaniuma zaidi, kwa sababu hata sina raha napokaa. Mimi sijui tutaanzia wapi tumalizie wapi tatizo hili.
Tungelikuwa tumevifanya kuanzia mwanzo, hatungekuwa hapa tukijadiliana kuhusu haya mambo saizi.
Basi tuangalie suluhu, si muda wa kuanza sahihi kuanza kulaumiana.
Mimi niko ndani.
Yeah. Niambie mzee wangu, shida ni nini?
Sasa hii shida kama unavyoiona, huyu mgonjwa alikuwa usingizini, akashtuka. Kushtuka ile kuamka tu, basi hali yenyewe ndio ikawa ni hii. Sasa tukajaribu kila njia, hospitali tumekwenda, tumezunguka tu kila mahali. Ndio nilipopata huyu Mzee Kalama ndio akaniambia tuje kwako.
Sawa sawa. Jali, toa kofia baba.
Sisi tumemleta huku manake wewe ndio mambo yote.
Naam.
Wewe ndio mambo yote.
Usijali, hapo umefika baba. Wangwana, mzee ako na shida, naomba kwamba mumsaidie, mfanyieni kazi. Mzee, eh? Umeniambia ukweli ama umenidanganya baba?
Huo ndio ukweli wenyewe ndio kwambia.
Basi iko shida, iko shida. Kuna mwanamke ambaye anaharibu boma lako. Kuna mwanamke ambaye unatembea na yeye, mwanamke wa nje. Wangwana wameniambia. Sijui kama unamkumbuka Tausi.
Ndio nafahamu.
Unamkumbuka Tausi? Tausi ndiye ambaye ameleta hilo shida.
Nataka kumwangamiza mke wako ili abakie na wewe. Mzee, iko shida kwa nyumba yako. Wangwana, naomba mumsaidie wangwana, msaidie mzee kabisa, matatizo yake yaweze kuisha. Kaa vizuri baba, nyosha miguu. Baba unampenda sana Tausi. Tausi anakuharibia nyumba sasa. Wanawake wa nje. Itaisha. Mgonjwa atapona.
Tutashukuru sana. Tutashukuru sana.
Ino ni dawa kali sana ino. Mama atasikia vizuri, usijali. Hebu baba, weka mikono vizuri. Hii kazi tulianza kitambo baba. Ino kazi tumeanza kitambo. Ino dawa. Nakwambia mpaka uvuke bahari saba ndio uipate ino dawa. Mama ashapona huyu. Mama ashapona, usijali baba. Atakuwa sawa.
Bwana mambo yote.
Naam baba.
Mamangu atapona kabisa.
Mama atapona, atakuwa sawa huyu.
Akipona mimi ndo raha sana.
Usijali, hapa umefika. Ukisikia Rama basi ni mimi Rama.
Mimi nakuamini.
Mganga hajisifu, ila vitendo vyake ndivyo vinafanya wateja wanakuja.
Mimi ninakuamini sana. Ndio.
Tusaidie mganga.
Nitawasaidia, msijali. Nitawasaidia. Umekuja na nini?
Kuja kwa mguu. Tumekuja kwa mguu.
Umekuja kwa mguu. Sawa, nitakupatia ino dawa. Ino tu ni ya kuoga. Itatoa yale mapepo yote. Pasha maji yako moto, weka ino dawa, muogeshe nao mama. Wale mapepo wote ambao mama ametumiwa wataenda. Maana hayo ni mapepo. Ndio.
Hii pekee.
Hiyo peke yake. Sina dawa nyingi mimi Rama. Nakwambia mganga mzuri hajisifu. Ila vitendo vyake ndivyo vinamletea wateja.
Kwa nitashukuru sana. Sasa nilikuwa nakuuliza,
Sawa, nendeni. Mkiona mafanikio mtaniletea pesa yangu.
nilikuwa nakuuliza
Naam.
hakuna nini yoyote pengine inamsaidia kufunga, maanake si anaweza kufua huyu mwanamke akamninio tena ama.
Hawezi. Hiyo tutakuwa nimemaliza kila kitu. Wewe nenda, kisha baadaye tutarudi mengine tutaendelea. Baba.
Kwa hivyo umesema ni hiyo kaja mawazini mpaka apate nafuu ndio tulete.
Asante sana. Ile ambayo uko nayo tu unaweza kuniwekea hapa baba. Sio kila kitu ambacho kinafanywa ni pesa. La, nenda ufanikiwe. Ukiona mambo ni mazuri, njoo. Rama yuko hapa. Rama yuko hapa. Wangwana, nendeni nao salama.
Wapelekeni kabisa wangwana.
Hivi Jack, mambo gani haya tena? Wana maana gani kututumia nguo zimejaa damu? Naanzia wapi mimi? Brighton! Brighton!
Hello?
Najua maana ya kwa nini nimekutumia hilo box. Umekuwa ukijifanya mjanja sana. Kwa nini hutaki kufuata maagizo tunayokuambia? Sasa sikiliza, leo ilikuwa ni boksi na nguo nimekutumia. Kesho itakuwa ni vipande vipande vya mtoto wako kama nilivyokuambia.
Nipatieni muda, ngojeni.
Sasa sikiliza, ndani ya masaa 24 kama utakuwa hujatuletea pesa zetu, hautaona tena simu yangu. Utakachokutumia kitakuwa kimewasilisha.
Oh, Brighton, mtoto wangu.
Jackson, ukiona ndege wengi wamekusanyika mahali pamoja, alafu mmoja wao tu atokee tu kupiga piga nduru, wale wengine wote wanatawanyika. Jua huo ametangaza hali ya hatari. Unajua
Wamaanisha nini kusema hivi?
vizuri sana haya mambo yote yanayotokea, mimi na uhakika huenda ikawa Subira anahusika asilimia. Mimi najua huwezi niamini kwa kuwa bado unampenda Subira, lakini ndugu yangu, chungana na Subira.
Huyu Subira mmoja huyu, yeye juzi alikuja pale akanitetesha, yeye akanipigisha kelele mbele za watu pale, mbele ya hadhara, mpaka watu wamejaa, imagine watu wanaangalia. Tena yeye awe adai mtoto wake. Anawezaje mtu kama huyu tena? Huyu Subira awe yeye ndio atampeleka mtoto aibiwe, tena yeye aje amdai huyu mtoto tena. Itakuwa namna gani?
Ndugu yangu, hilo ni vumba la macho. Yule yuacheza na akili yako.
Yaani hivi mimi na wewe nani anayemuelewa Subira kuliko mwingine?
Mimi sijakaa na Subira, alikuwa mke wako na hata mlizaa naye, lakini mimi naweza kwambia ni namjua Subira hata kukuliko, kwa maana mimi katika ile mikakasi yote baharini nini nyumbani pale, tukikumbuka hizo enzi za hapo nyuma, nilikuwa nafuatilia Subira kila wayo baada ya wayo, yani step by step nilikuwa nafuatilia Subira, na nilikuwa nimegundua Subira kwamba si mke mzuri kwako, lakini nilikuwa nashindwa nitakuanzia wapi nikueleze. Kwa maana wewe kwake ulikuwa umekufa umeoza, ndugu yangu, nilikuwa nitaanzia wapi? Mimi sasa najua unaweza nichukulia tofauti, lakini mimi nakueleza tu ule ukweli
Kwa hiyo wewe kulingana na huu mwelezi wote ulionieleza kuhusu Subira, wewe unaona tu Subira tu yuko nyuma ya huu mchezo wote.
kabisa kabisa.
Hiyo hainiingii kabisa. Siwezi. Hapana.
Mimi najua Jackson unamtetea Subira kwa maana bado wampenda. Hiyo tu ndo shida yako, lakini katika mambo tunayaongea yatajitokeza mwisho wake.
Tayari nyama yako mfunge. Basi mama watakuletewa.
Hello, shikamoo ma.
Marahaba, uendeleaje?
Nashukuru mami, naendelea vizuri.
Ah, vizuri. Lakini mbona una sound mnyonge hivyo?
Brighton alitekwa nyara.
What?
Yeah. Na sasa ina muda kama wiki moja hivi ma.
Lini? Serious?
Sasa wale waliomteka nyara wamepiga simu wakasema wanataka milioni 3. Na hapa mahali tulipo mimi mama nina 1,800,000.
No.
Sasa nilikuwa nakuomba kama unaweza kunisaidia na 1,200,000, kisha baadaye mimi mama nitakuregeshea.
Abigail, my daughter.
Yes ma'am.
Tuliongelea hili swala la huyu mvuvi. I don't see your future in him. Unaona ile balaa amekuingiza? He should be providing for you. Sasa angalia ile shida umeingia. Abigail,
Yes ma'am.
you're my only daughter.
Yes ma'am.
But this is the consequences. You will have to deal with it. Good day, my daughter.
Jamani ma'am. Sasa mimi naanzia wapi? Jamani Brighton. Nitaiba wapi mimi pesa nikalipe nimsaidie Mungu wangu? Brighton.
Churchill.
Yes.
Mzee Sharifu alikuwa ameweka oda yake. Friji moja na oven mbili. Ziko tayari?
Freezer tayari iko kwa mlango pale, tunamgoja Msumbuko.
Make sure mmepeleka. Avifike Nyali sawa sawa. Ha?
Sawa.
Mwe chap chap. Mtaongea na Masumbuko dereva abebe hizo vitu mpeleke.
Sawa.
Na shida nyingine? Uko sawa? Sasa mimi nahitaji kupumzika, nimechoka sana. So mimi najua ukiwa hapa Churchill wewe ni mtu mchangamfu, mtafanya kazi vizuri. Sawa? Haya.
Tutafanya kazi.
Kama kuna chochote utanijulisha tu kwa simu.
Sawa.
Ah, Jack. Hivi brother. Oh. Jack, brother bwana Jack bwana. Wewe ni ndugu yangu. Wewe ni ndugu yangu bwana Jackson. Zile tofauti zote Jackson tuachane nazo. Wewe ni ndugu yangu. Undugu lazima uweko Jackson. Najua tumepitia mengi lakini hayo yote yaache Jackson. Na najua sasa una shida.
Shida gani uko nayo?
Mtoto wako ametekwa nyara. Mimi yote najua.
Wewe umejuaje kama mtoto wangu ametekwa nyara?
Niko na network Jackson.
Sasa shida zangu mimi mtoto wangu ametekwa nyara, niache nazo hivyo hivyo.
Jackson relax, niko na network. Na mimi ndo nitakusaidia Jackson.
Sikiza. Sikiza. Wewe kama ulishindwa kunisaidia wakati ule wote, mama ni mgonjwa, wewe utakuja nisaidia wakati huo bado wewe?
Sikiza Jackson. Mimi nilikupa nafasi ya kutafuta pesa. Nilikupa nafasi ya kuvua samaki, ukashindwa Jackson. Kwa hivyo hayo mambo yalipita, achana nayo.
Sina haja na usaidizi wako bwana mimi.
Nataka saa hii nikusaidie na mtoto bwana atoke katika shida.
Nisikize, shida zangu niwache nazo, wewe pesa zako keti nazo, na matatizo yangu ya mtoto wangu na familia yangu niwache hivyo hivyo nayo. Usiingilie matatizo yangu kabisa. Nimekwambia.
Takupa milioni 2 mimi usaidike na mtoto mimi.
Sitaki, sina haja ya pesa zako bwana wewe. Shida yako ni nini lakini? Mtoto wangu, shida zangu niache nazo hivyo hivyo.
Nyinyi watu mna nini nyinyi jamani? Umaskini na bado hutaki kusaidiwa bwana. Fikiria, hii ni opportunity Jackson.
Na usikuje kunitafuta Jackson. Nikupe opportunity, nikupe pesa nikusaidie. Tofauti zote mimi nimezitoa.
Mimi ukiniangalia kwa kutafuta wewe.
Ah bwana, itabidi just either you take it or leave it.
Sasa pesa zako jiwekee mwenyewe kwa maisha yako bwana.
Na usikuje kunitafuta.
Na uache kunifuatafuata na mimi.
Usikuje kunitafuta.
Niache na shida zangu. Nini bwana wewe?
Hey, baba Nyoro huyo. Kuja. Komboa komboa kwa mheshimiwa hapo. Eh? Kwa hivyo angalia hii nzima bwana. Kwenye roho huyo. Mwambwaka bwana. Eh? Hii tu. Haya.
Unajua kama mama amekataa kutusaidia Jack. Nimeongea naye kwa simu na amekataa kabisa kutusaidia. Halafu wewe umeitwa na kakako upate usaidizi alafu unakataa.
Abi, siwezi kubali usaidizi wa Austin hata siku moja. Na wewe wajua pia, siwezi kubali usaidizi wa Austin hata siku moja.
Sasa maisha ya Brighton iko hatarini, tutafanya vipi Jack? Ama una hiyo milioni 1.5 hiyo?
Heri tutafute njia nyingine mbadala kuliko tu usaidizi wa Austin. Sina haja na usaidizi wake Austin.
Kwa hivyo Brighton endelee kukaa kule anakokaa, tuendelee kungoja pesa zijitoe mbinguni zije mpaka hapa.
Ona Abi, ongea na mama kwa njia nzuri, anaweza tusaidia. Anaweza badilisha nia akatusaidia.
Hawezi Jack, hawezi. Nimeongea naye na haezi kubali. Afadhali wewe ulikuwa umeitwa na kakako, anataka kukupa msaada, alafu wewe unakataa. Mbona usiende kuchukua?
Sahau.
Jifanye mjinga kwa leo uende uchukue.
Abi, sahau story ya Austin. Siwezi chukua msaada wa Austin hata siku moja.
Ndio tufanye vipi sasa?
Mimi najua huwezi kosa maarifa.
Nikose mimi maarifa Jack? Wakati mimi nang'ang'ana kutafuta mahali tatoa pesa, wewe unakaa ukifikiria lipi? Unakaa ukifikiria lipi Jack? Kwa hivyo mimi niende nikaibe, nije twende tukamsaidie Brighton tukamtoe mahali aliko. Na wewe wazo lako ni lipi? Mimi najaribu kule ambako nakoweza mimi. Jack. Ehe. Wajua Brighton si wako, ni wetu. Nafanya hivi vyote kwa sababu ni familia moja. Leo hii wewe unaniambia mimi siwezi kosa maarifa. Wacha nikalale kwanza, nikajua kama hayo maarifa nitayapata ama hayatakuja, tutamtafuta mtoto ama tutaketi hapa nyumbani tutaangalia.
Sasa waenda wapi? Wewe Bi. Mambo mengine baadaye tutatue matatizo. Yazidisha matatizo mengine kabisa. Sasa huyu.
Sasa sikiliza, ndani ya masaa 24 kama utakuwa hujatuletea pesa zetu, hautaona tena simu yangu. Utakachokutumia kitakuwa kimewasilisha. Wasikia mwana, issue tukishamalizana nayo Hakikisha tuonekani kabisa hizi area mwanangu. Tunasepa na tumeenda.
Sawa sawa.
Hatuwezi amini hawa jamaa kabisa.
Tuweze.
Huwezi jua. Mwanzo yule karao, yule karao, yule karao.
Yule amezoea sana kuja kumali.
Yule hatuwezi muamini kabisa. Natumai mzigo uko tayari. Umeleta kama tulivyokuagiza.
Ni hiyo.
Ufungua. Chonjo. Sasa.
Mtoto kwanza nimuone.
Kwanza umekuja na nani?
Jamaa anajifanya mjanja sana eh.
Nimekuja peke yangu. Niliagiza nije peke yangu hapa.
Tutakuamini vipi?
Sasa kufika hapa pia nimefika peke yangu.
Mtoto wako utapata.
Niko wapi mtoto wangu?
Mtoto wako anakuja, tuachie mzigo we. Chukua mzigo. Alafu kaa rada, kaa rada.
Angalia, ngojeni kwanza mtoto.
Umekuja na nani kwanza?
Nimekuja peke yangu. Si nimeuliza nilikuwa peke yangu. Si nyinyi mliniambia kwamba nije peke
Huyu mimi siwezi
Huyu mimi
yangu.
muamini.
simuamini kabisa. Leta mtoto, leta mtoto.
Mtoto ndio huyo anakuja.
Achilia, achilia mzigo hivi. Sasa kama cheki rada, cheki rada. Cheki rada. Potea mtoto. Haya, kama saa, kama saa. Nenda.
Okay.
Kwa tuwezi muamini kabisa. Sije
Kuja kuisaidia huku.
mzigo kamili. Leo watajua hawajui.
Oh dunia oh, ngelikuwa gari ningesimama nishuke. Dunia oh, minahisi kama ishanipiga mateke. Moyo kila wakati, japo kuna vingi vigingi. Muda mwingine nadhurika nafsi, kwani ya walimwengu ni mengi. Kama kupata na kukosa yote ni majaliwa ah. Hichi kidogo nilicho nacho ndicho lichojaliwa ah. Nikosacho yote ni majaliwa, nipatacho yote ni majaliwa,